Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale.
Huku ikiendelea kusalia wazi kuwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amegeuka kuwa mkosoaji mkuu wa serikali ya kitaifa. Leo hii amemlaumu vikali Rais William Ruto kwa kuendelea kuruhusu uuzwaji wa vileo sumu kuendelea katika maeneo ya Mlima Kenya na wala sio maeneo mengine na kuangamiza wananchi zaidi.
Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima.
Maneno yake Rigathi yanajia muda mchache tu baada ya watu watatu kuangamia katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, akisema kuwa kwa wakati wake madarakani aliweza kudidimiza utumiaji wa pombe haramu na kuhakikisha familia nyingi zinajirudia, lakini akaonyeshwa mlango kwa kuwa msema kweli.
Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu tatu. Si mliona kwa TV jana? Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua.
Aidha, Rigathi amemrai Rais Ruto kutoogopa hasira za wakaazi wa Mlima Kenya na kuzuru eneo hilo, kwani kunayo maswali balaha yanayotakiwa kujibiwa.
Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja, so wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Eh. Na wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Hao watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine. Wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Na usikasirike ukija, kuja tu polepole vile ulikuja na Biblia kanisani.
Katika ibada ya Jumapili kaunti ya Nakuru, Rigathi ameendelea kuomba umoja wa Mlima Kenya na kusema kuwa atawapa mipangilio kabambe ya kisiasa ifikiapo Januari. Fredrick Wambua, Undugu TV.